Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri, Sulemani anaambiwa na Roho Mtakatifu, anasema siku hiyo ni ya kutisha, ni ya giza kuu, maana roho inamrudia Muumba. Hakuna ujanja, hakuna cha tajiri, hakuna cha kiongozi, hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji. Ikifika siku utatoka tu duniani. Na ndio hapo sasa inategemea unakwenda wapi. Taendelea kama Mungu atanipa neema. Isaya 13. Orabashakarabakoria. Orabasakarabaраboria. Orabasekereboria. Ujumbe una kichwa kinachosema epuka ghadhabu ya Mungu. Tunaposema ghadhabu ni hasira kali. Mungu imefika mahali sasa hivi anaenda kuiadhibu dunia. Jamani, kila nikijitahidi naambiwa niseme ujumbe huu narudia. Nimeanza tangu siku ya kwanza nakwepa. Naambiwa endelea kusema masikioni mwao. Kuna watu nimewakusudia kuwaokoa. Isaya 13 mstari wa 6 hadi 12, Biblia inasema hivi: pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana karibu, itakuja kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Mstari wa 8, nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama wa mwanamke aliye karibu kuzaa. Watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto. Rabasaka. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. 11, 12, naruka hiyo. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Naweza ukatoa hii meza. Epuka ghadhabu. Ndio ujumbe wangu wa leo kwa Tanzania. Siku hiyo ni kali. Anasema pigeni kelele. Na ndio maana tuko hapa tunapiga kelele kutahadharisha Watanzania wenzetu. Nilisema kwa habari ya dhiki inayokuja kuu. Manabii walitabiri. Mmoja wapo nabii Isaya aliona siku ya ghadhabu. Mwingine Yeremia aliona siku ya ghadhabu. Jana nilizungumza kwa sehemu. Ezekiel aliona, Sefania aliona, na wengine wengi, na Yesu mwenyewe alitabiri. Sasa Isaya nabii anaonyeshwa nyakati ambazo zitakuja ngumu. Na ndio maana akaambiwa Isaya atabiri, apige kelele. Akawa anaonyeshwa siku hizo za kutisha, akawa anaona hasira ya Mungu juu ya dunia, akawa anaona jinsi gani Mungu alivyokasirika, alivyochukizwa na wanadamu. Aliona Mungu amekasirika, amechukia kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Alionyeshwa wafalme, alionyeshwa wafanyabiashara, Majivuno. Alafu wafalme wenye nguvu wanaringia nguvu zao, hawamtaki Mungu, hawamtaki kugeuka, wanaendelea kufanya kazi zao na mambo yao. Isaya akawa anaonyeshwa, anaambiwa piga kelele, awaambie. Niendelee kile kipande. Ndio maana nimekuambia Mhubiri 12, Sulemani anasema siku ya nisika, siku ya giza kuu ya kutisha, maana roho inamwendea Muumba. Siku ya kufa, ndugu zangu, usifanye mchezo. Kama utakufa kwenye dhambi, hata nakwambia ujumbe huu ni ujumbe wa kwako, yamkini umebakiza siku mbili tatu utakufa, lakini usife bila Yesu Kristo. Utakuja kuniambia hii picha italetwa kwako kwamba yule mtumishi wa Mungu kutoka Mtwara George alileta ujumbe huu. Siku hiyo hakuna mchungaji atakayekuja kukutetea wakati roho inamrudia Muumba. Hakuna dhehebu, hakuna dini itakayekutetea, hakuna mjomba wala shangazi. Ni siku ya kujitetea wewe mwenyewe. Unakwenda wapi? Swala la wokovu ni la mtu binafsi, swala la kutubu ni la mtu binafsi. Sikiliza Mtanzania, swala la kumwendea Mungu ni la mtu, sio kikundi, ni wewe. Kilichotokea, ile sauti nilipoisikia, nakimbia, nakimbia, natoka bafuni na taulo, naambia hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nataka kukuonyesha nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka. Huwezi kuzuia kifo wewe. Hakuna mwanadamu yoyote duniani atakayepingana na kifo. Hakuna. Nilieleza wiki iliyo siku zilizopita, pesa ina ukomo kutatua matatizo. Ukiumwa utajitibia, utaenda Marekani, utaenda Ulaya, lakini ikifika mwisho kabisa hela zote umetoa, lakini Mungu anakuja kuchukua roho yako. Ndio maana nimekuambia unapoishi hapa duniani ishi kwa akili. Utubu dhambi, unakula na Mungu. Nusu kwa Mungu, nusu kwako. Nusu kwa Mungu, nusu kwako. Hao ndio wajanja waliookoka. Nikaingia ndani kwenye chumba, wenzangu wanacheza muziki, nikagonga mlango, akasema hey, tayari madawa yale yamemchanganya huyu jamaa, hawajui mimi ninashindana na Mungu. Huwezi kushindana na Mungu wewe. Mimi nakwambia huwezi kushindana na Mungu. Utakamatwa kwenye kona fulani tu. Nakwambia utakamatwa kama nilivyokamatwa mimi. Utakamatwa tu, hata huu ujumbe huu utakukamata tu. Utatembea kwenye kichwa chako mpaka unaenda kaburini. Utatembea kwenye kichwa chako wakati uko hospitali. Nisikilize leo, usife katika dhambi. Afadhali jioni ya leo umpe Yesu maisha yako. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ndio, ninamalizia hiyo. Kilipofika pale nikajikuta naishiwa nguvu, nikaangukia kitandani. Puu. Mtu akifa anakufa huku, mwili wa ndani haufi, yaani wewe hufi. Hili liganda tu linazima huku. Wewe hujui. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 44. Paulo anaelezea pale kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Sisi asili yetu ni mbinguni. Yaani wewe mwanadamu asili yako ni mbinguni. Ulitoka huko ukaletwa hapa duniani. Ukisoma Mwanzo 2:7 anasema Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ile sio pumzi, ni mtu halisi, mtu wa kiroho halisi.
Hebu aje kijana mmoja hapo, mwana siezi haraka. Ah, mwingine wewe si mfundi mitambo, asiye fundi mitambo. Njoo. Ili unielewe. Kimbia bwana wewe siezi. Yaani hapa tutaweza kulala kwa sababu ya vumbi, lakini kuonyeshe Mungu alipoanza kumleta George duniani, yaani Adamu duniani, ilibidi alitengeneze hili ni mwanasesere, likawa halitembei hili liudongo, yaani aliframe kutokana na huyu wa mbinguni. Kwa hiyo akamtengeneza huyu bwana, jina nani? Elisha. Yaani Elisha alikuwepo mbinguni, lakini ili aletwe duniani ilibidi atengenezwe ni mwanasesere. Sasa Elisha alikuwa hana uhai, hana uzima. Kwa hiyo ilibidi Elisha wa mbinguni atoke ndio aingie humu. Vile vile, yaani huyu Elisha wa mbinguni ana macho, ana masikio, ana kila kitu, ana miguu. Huyu wa kiroho hafi, huyu anaishi huyu milele. Maeneo ya mateso kutakama hakuokoka, anaenda kuzimu, anangojea kwenda jehanamu. Kwa hiyo aliingia humu, ndio maana mtu akawa anatembea anafanya kazi. Sasa baada ya dhambi ya Adamu, huyu wa ndani alikufa pale pale, akawa hana mawasiliano tena na Mungu. Huyu akachukua miaka, nimeelezea huko nyuma, Metusela ndio mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi, lakini Adamu alikufa miaka